Bulaya atafuatana na Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia. Pindi kwanza kabisa niwapongeze kwa uteuzi dada yangu Pindi Chana, nimetoka naye mbali UVCCM kule, najua uwezo wako. Lakini pia nimpongeze binamu rafiki yangu, wasanii wanasema ile masters ya Uingereza walikuchangia. Kwa hiyo wanataka waone matunda yake. Wanajua uko sehemu sahihi ya kubadilisha industry yao, lakini na uwe mfano kama kijana wa Kitanzania ambaye umepitia huko, unajua changamoto zao, matokeo wanataka yaone. Mimi sina shaka na wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwanza nianze na jambo moja. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunaomba hii michezo ya kubahatisha iende kwenye wizara husika. Tunalia hapa watu hawana budget. We una vyanzo vingi vya pesa, una majengo, una mambo ya material huko, mabilioni. Sasa hawa ambao vyanzo vyao vidogo, hata michezo ya kubahatisha, kwa sababu hata hicho kinachoenda kinaenda kama hisani, wapewe hela. Na waheshimiwa wabunge, tupambane humu ndani, hii wizara iheshimike kama tulivyopambania maendeleo ya jamii. Hii wizara itatengeneza ajira mpya. Hii wizara ikipewa pesa za kutosha, taifa litakuwa na furaha. Watanzania wanapenda michezo, tutapata timu ya taifa bora. Haviwezi kuja hivi hivi kama tusipowekeza. Lazima wizara hii ipewe pesa ya kutosha, iwe na vyanzo vya kutosha. Amesema Mheshimiwa Tarimba hapa, wanakusanya mabilioni kwenye michezo ya kubahatisha, alafu wanapewa vipesa vidogo. Haiwezekani. Iko ni chanzo chao cha sahihi, wapewe waweze kuwekeza maeneo mbalimbali. Leo waheshimiwa hapa wanasema tunawaona tu wasanii wakubwa. Ni kweli, huko mikoani kuna wasanii wengi. Kama wizara haina pesa, itawezaje kutengeneza mazingira mazuri ya kuwasaidia wale wasanii wengine? Sisi Mara tuna wasanii bwana, kuna Lady Jaydee pale Bunda, lakini alifika hapo kwa tabu. Hatuhitaji wengine wasafe kama Lady Jaydee. Tunaisha Mashauzi, Mkuria wa kwanza kuimba taarabu. Tunahitaji Wakuria wengine kule tuwaibue waimbe taarabu. Tuna Gertrude Mwita Kibibi anaigiza vizuri. Tunahitaji hii wizara iwezeshwe ili watokee kina Kibibi wengine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kuwekeza si kwenye football peke yake, kwenye sanaa, kwenye utamaduni, hii wizara ikiwekezwa vizuri, tunaamini tutapata wasanii wengi walio mikoani huko watatambulika, na hii nchi itajivunia wasanii mbalimbali kutoka pande mbalimbali za nchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, mkoa wa Mara sasa hivi Mungu ametujalia tuna timu mbili kwenye ligi kuu. Tuna Biashara United, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini uwanja wa Musoma ni mbovu, unahitaji ukarabati. Una jukwaa moja tu, zikichezwa pale timu kubwa mapato yanakuwa madogo, kwa hiyo klabu inakosa mapato ya kutosha. Tunahitaji uwanja ukarabatiwe. Bunda tuna uwanja wa Sabasaba, tuna Bunda Queen imeshinda kucheza ligi kuu ya wanawake, lakini uwanja wa Sabasaba hohe hahe. Ni lini mtaukarabati uwanja wa Sabasaba ili timu ya Bunda Queen iwe na uwezo wa kucheza uwanja wa nyumbani? Hayo mambo tunahitaji majibu sahihi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mabondia wetu wanahitaji na wenyewe wawe na viwanja vyao. Zamani ukisikia bondia anapigana unasikia DDC. Viwanja vyao watengenezewe mazingira mazuri, na tumepata mapromota hapa akiwepo Mwakagenda. Mabondia wamechoka kwenda kupigania kwenye viwanja vya mpira. Hilo ni jambo sahihi, lakini kuna jambo la msingi. Sasa hivi wakipata matamasha kwenda kupigana nje ya nchi, anatakiwa kwenda peke yake. Anawezaje kushinda bila kocha? Iwe kama timu za mpira wa miguu, anaposafiri bondi nani, timu inakuwa na kocha, inakuwa na benchi la ufundi. Ukienda wasanii, akisafiri anakuwa na meneja wake na madensa wake. Kwa nini kwa upande wa mabondia anatoka yeye, yani atoke Mwakinyo peke yake bila benchi lake la ufundi, bila kocha wake?
Hii haiwezekani Mheshimiwa Waziri. Lazima mchezo wa ngumi umekuwa, lazima upewe thamani yake. Hilo ni jambo la msingi. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri, tunataka tujue mchakato wa vazi letu la taifa umeishia wapi? Iliundwa kamati. Kamati imeyeyukia wapi? Yaani Watanzania wakiwa wanadai vazi la taifa ndio mnaanza kwa kukusanya wana mitindo mbalimbali. Mchakato wa vazi la taifa umeishia wapi? Yaani sasa hivi kila mtu anaamua tu, anachagua vazi analolipenda. Mimi na mwili wangu nikijua nikivaa Kihindi hapa, nikipiga sari Panjabi nitakaa sawa. Mwingine anachagua tu vazi la Uganda, vazi la Rwanda. Jamani, taifa hili lina historia yake. Tuna mavazi mengi. Tupendekeze. Tukija humu bungeni hata siku moja moja, na sisi kama wabunge tuna vazi letu la taifa. Lazima muweke historia ya kumaliza mchakato wa vazi la taifa. Hilo ni jambo la msingi sana. Kingine, Mheshimiwa Mwana FA na waziri, wewe umeperform bwana nchi mbalimbali. Tunahitaji arena. Tunahitaji arena. Leo hii msanii mkubwa ndo ana uwezo wa kwenda kukodi pale Mlimani City. Mlimani City ukumbi ule si chini ya milioni 30. Bajeti yake aweze kuandaa tamasha anatakiwa atenge kama milioni 100. Tukiwa na arena nyingi hata ya watu 20,000, tukiwa na arena za kutosha, ushindani utakuwa mkubwa, hata bei itapungua. Watakuwa na uwezo wa kumeet standard ya kwenda kwenye arena, watakuwa wengi, gharama itapungua.
Taarifa.
Lakini leo kwenye kumbi kubwa tunaona kina Mario, tunaona
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Esther, muda wako umeisha.
kina
Taarifa. A very vital thing here.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.